Aliko mwenzangu Masai Kajiado, ambapo bila shaka atakatuzungumze nasi kuhusiana na jinsi ambavyo maandamano yamekuwa yakiendelea yalivyoathiri sekta ya uchukuzi. Kwako Masai.
Naam, asante sana. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka hapa Kajiado mjini, na leo hapa nitazungumza na viongozi wa sekta ya bodaboda ambao wanalalama kwamba swala la maandamano imeathiri biashara yao pakubwa, na moja kwa moja nitajiunga na mwenyekiti wa sekta hii ya bodaboda Frederick Risa. Unaweza karibia hapa hivi alafu tueleze labda kwa kiwango kipi mmeathirika na labda kwenda mbele mtachukua hatua gani kuhakikisha kwamba biashara yenu inaendelea vizuri.
Okay, kwa majina naitwa Frederick Risa, mwenyekiti wa bodaboda Kajiado County, na siku ya leo nataka kuzungumza na members wetu wa bodaboda na taifa yote kwa ujumla, kwa sababu sisi kama sekta ya pikipiki tunaona kwamba hii maandamano ambayo inaendelea inatuadhiri, inaathiri wafanyikazi wenzetu wa bodaboda, ya kwamba tangu maandamano ianze makastoma hawapatikani. Watu wameenda kujificha, na hiyo kabisa kidogo inaturudisha nyuma kama watu wa pikipiki, na ndio maana tunatoa mwongozo ya kwamba sisi kama sekta ya pikipiki hatuna pingamizi yoyote na maandamano ambayo inaendelea. Yeyote yule ambaye anafeel ya kwamba anahitaji kutafuta haki yake ako huru kutafuta haki, lakini waendeshaji wa pikipiki ninaomba rudini kazini, rudini muanze kufanya kazi, muhudumie wana macustomers wetu, kwa sababu tunahangaika wote. Tuko na school fees ya kulipa, tuko na madeni ya kulipa, tuko na kazi mingi ya kufanya. Kwa hivyo watu wa pikipiki ninaomba ya kwamba hatutakuwa kwa part of maandamano, sisi tutakuwa tunafanyia kazi watu wa Kajiado. Asante.
Haya, asante. Tupate pia mwingine hapa hivi, karibia tu hapa, alafu angalie kamera, tuambie labda wewe kama mwendeshaji wa pikipiki, tangu maandamano haya yalipoanza umeathirika vipi na labda maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Israel Ikayo Rumoi, kiongozi wa discipline, wanaongoza discipline katika Kajiado Central. Labda nizungumzie kwa kifupi mambo ya maandamano. Mambo ya maandamano, kwa wale wanafanya maandamano, ile kitu sisi tunaweza sema kama viongozi wa bodaboda, maandamano wafanyi, lakini maandamano ya amani, kwa sababu hii nchi bado sisi tunahitaji hii nchi baada ya maandamano. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema watu wa pikipiki ambayo mnasema ambayo wanaandamana, ile kitu tu tunasema hatupingi maandamano, lakini katika maandamano waangalie pia, kwa sababu imetuathiri. Kwa mfano kama mimi nafanya kazi kama pande ile ya kwa DC, na unakuta sasa tunategemea watu kutoka Nairobi, na unakuta imeathiri kabisa. Jana hatukufanya kazi kwa sababu ya hiyo maandamano. Na ile kitu sisi tunasema kama viongozi, maandamano, watu wafanye maandamano kwa amani, kwa sababu nchi yetu ni muhimu kuliko kila kitu. Na wakati mtu anafungua duka lake anakuta imevunjwa, imechukuliwa kila kitu, hiyo kitu sisi hatuoni kama inaleta picha mzuri. Ile kitu tunasema watu wafanye maandamano ya amani, na hii taifa ni letu, na sisi wote tuzungumze ili tuweze kukubaliana kwa ile mambo ambayo itaweza kusaidia taifa tuweze kusonga mbele. Kwa hivyo langu ni kusema tu watu waangalie, wasichome barabara, kwa sababu barabara gharama kubwa, tumetumia ushuru mingi kujenga hizi mabarabara, na wakati barabara inachomwa ina affect.
Haya, labda tumalizie hapa hivi, karibia tu kwenye kamera hapa, alafu tuambie pia kama mwendeshaji wa bodaboda, labda vijana wamekuwa pia wakishinikiza uongozi bora nchini, kama nyinyi hasa, labda maoni yenu ni gani kuhusiana na
Kwa majina naitwa Paul Majani. Mimi ni mwendeshaji bodaboda Kajiado, tukiwa chini ya Frederick Risa. Ile kitu mimi naweza sema bado mimi ni Gen Z. Lakini sisi Gen Z tuchunge sana, maana kuna mahali bwana tunaharibikiwa. Sisi kama Gen Z kuna mahali tunaharibikiwa sisi wenyewe. Mnapata mnakuja hapa town, mnachoma town, lami ya town. Kama mna target na governor ama president, si muende kwa ofisi yake. Mwache kutusumbua sisi hapa kwa kazi yetu. Maana wananchi wa Nairobi ndio tunawategemea kutoka Nairobi, wengine kutoka Kitengela, wengine kutoka Ngong, wakuja hapa Kajiado.
Naam.
Yes.
Haya, asante sana. Labda kama ulivyowasikia hawa ni wahudumu wa bodaboda wakiongozwa na mwenyekiti wao Frederick Risa kutoka hapa Kajiado, na kile ambacho wanalalamikia kuu ni kwamba wale waandamanaji angalau wakuwe na namna watafanya kwa amani ili kazi zao isiweze kuharibika. Ni swala ambalo bado tunafuatilia hapa Kajiado, ambapo ni kwa mfano katika mji wa Kitengela hapo jana hamna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea, na tulishuhudia bodaboda wengi wakiwa wameegesha tu kutokana na labda hofu na vilevile biashara nyingi kufungwa na kutokuwepo na wale watu wa kuwasafirisha. Kwa Kwa hivyo ni hali ambayo imeathiri uchukuzi hasa sekta hii ya bodaboda. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado narejesha kwako, mimi naitwa Robert Masai.